Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewani.
Semtema na Mwangingo ni kitu kimoja?
Sio kitu kimoja.
Ni tofauti?
Semtema A na Semtema B ni tofauti kwa sababu ile ni kata moja lakini ni mitaa tofauti.
Hapa tulipo ni wapi?
Hapa tulipo ni Semtema B.
Semtema B.
Ndio.
A iko wapi?
A iko
Kama unaenda kule Tumaini ni wapi?
kama toka Tumaini kwenda mjini mkono wa kushoto Semtema A. Semtema B
Tofautiana ki upande. Lakini sehemu moja.
ndio kiupande. Ndio.
A B.
A B.
Bana, niko Semtema A kama unaenda chuo cha Tumaini Iringa Tanzania, na of course ni kata ya Kihesa. Yes, bado ni kata ya Kihesa hii. Niko kwenye eneo la Mjomba Juli aka Mjomba Diwani. Nimekuja kupiga story na familia ambayo mimi nataka wewe unayeniangalia tulichukue kama somo tuna, kama sio somo basi unaweza kutukua ujeuri wetu, maana kwenye maisha kuna kitu kingine kinaitwa ujeuri. Lakini mi I feel like tuchukue kama somo, na ni kawaida ya thamani. Thamani huwa tunachukuana kama darasa, tunakaa sehemu moja, tunapiga story 1 2 3. Mama, mimi naitwa Edo Bashiri, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Agnes Luvanga.
Agnes Luvanga.
Ndio.
Pole na msiba Agnes.
Asante.
Mkubwa, mimi naitwa Edo, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Petro Mdindile.
Petro Mbili.
Mdindile.
Mdindile.
Yeah.
Petro, habari za hapa?
Habari hapa ni nzuri kidogo.
Pole na msiba, pole na matatizo.
Hayo shapoa.
Hivi tuna muda gani toka tumempoteza binti yetu?
Kama wiki 2.
Mwezi haujafika bado?
Bado mpaka tarehe 20.
Mpaka tarehe 20. Pole sana. Nataka tu nijue kidogo, nitakuwa nakukumbusha machungu, lakini naamini utanivumilia na sitakuchukua muda mrefu sana. Alikuwa ni mtoto wetu wangapi kuzaliwa? Na alikuwa anaitwa nani marehemu?
Alikuwa ni mtoto wetu wa pili kuzaliwa.
Mtoto alikuwa anaitwa nani? Marehemu.
Mtoto alikuwa anaitwa Winifrida Mdindile.
Ni Frida Mdindile. Miaka mingapi?
Ndio. Ana miaka 17, alimaliza shule ya msingi kidato, alimaliza shule ya msingi Tumaini, akaanza kidato cha kwanza mwaka 2001, kisa sekondari hakufanikiwa kumaliza.
2001. Miaka 17.
Ndio.
Mame hivi amefariki, alipata ujauzito akiwa form gani?
Akiwa form 1 tuligundua mwezi wa 6 akiwa form 1.
Form 1. Hiyo ilikuwa mwaka juzi, si ndio?
Mwaka juzi ndio.
Mwaka juzi.
Ndio.
Mama, pole, nivumilie. Nitakuuliza uliza maswali lakini utanisaidia tu. Japo najua ni ngumu, ni ngumu kunielezea, lakini unaweza ukanisaidia pia. Kawaida mtoto wa kike anakuwa rafiki wa mama. Kweli au sio kweli?
Ndio.
Niambie urafiki wako na mwanao ulikuwaje? Ni mshikaji wako? Ulikuwa unamfokea sana au mnabadilishana mawazo?
Tulikuwa tunabadilishana tu mawazo.
Badilishana mawazo.
Ndio.
Nikisema kwa nini hukujua mapema kama ana ujauzito na mlikuwa mnabadilishana mawazo, utanijibu? Pengine nafikiria kwa sababu mlikuwa washikaji. Nitaka nijue kama mlikuwa washikaji. Hakuwahi kukushirikisha?
Hapana, hakuwahi kunishirikisha. Pamoja na kwamba tulikuwa marafiki, lakini kwa wakati huo anavyoanza hayo mambo hatukuwa rafiki wa karibu. Isipokuwa tulikuja kumgundua akiwa na ujauzito wa miezi 6 baada ya kumgundua kwamba ni mtoto wa kike, kwamba naona kama siku zile ambazo sizioni, nikamhoji akaniambia hapana, niko vizuri. Lakini niliendelea kumchunguza nikaona dalili zile sizioni. Baadaye nilichukua uamuzi wa kumpeleka duka la madawa kwenda kumpima. Kwenda kumpima ndio nilipombaini kwamba ana ujauzito. Kumpeleka hospitali, ikaenda kumpiga ultrasound, ikaonekana na mimba ya miezi 6.
Mimba ya miezi 6. Una sijui nisemeje, lakini yeye ulikuwa ukimuuliza anagoma kabisa.
Anagoma, na tulishindwa kumgundua mapema kwa sababu Alikuwa hatoki usiku. Alafu wenzake wanavyorudi kutoka shuleni na yeye unamuona. Kwa hiyo tulishindwa kugundua mapema kwamba labda ameanza taratibu mbaya.
Binti yetu kwani, yani umemsikia bi mkubwa anavyosema? Nilikuwa nina wasiwasi, unajua kuna kawaida wazazi sometimes wanakuaga mkali, mtoto anakuwa anaogopa kutoa ushirikiano. Umemsikia Masa anasema walikuwa wana washikaji.
Ndio.
Binti yetu alikuwa ni binti wa aina gani? Ukimwangalia form 1 roho inaniuma. Imagine form, binti yetu alikuwa binti wa aina gani?
Yaani binti yetu alikuwa anapenda sana masomo na kirudi anajisomea, anakuja na grupu la wenzake, marafiki zake, mpaka marafiki zake wenyewe alipopata ujauzito walishangaa. Walimu wenyewe walishangaa. Kwa hiyo alikuwa sio kwamba mtoro, alikuwa kwanza kitendo cha kutokwenda shule ilikuwa ni jambo la, yani mpaka awe ameumwa anatoa taarifa.
Na darasani alikuwa ni binti wa aina gani? Na perform vizuri.
Alikuwa anafanya vizuri sana mpaka walimu wenyewe walishangaa hichi kitu.
Unakumbuka matokeo ya mwisho mwisho ya binti ya form 1?
Tumeacha kule tulikuwa tunaishi.
Lakini yalikuwa mazuri, si ndio maana yake?
Ndio.
By the way, hapa umeniambia mmeishi, mmehamia hapa sehemu nyingine.
Ndio.
Ah, okay. Alizaliwa mwaka gani binti yako?
2006.
Nisimulie kidogo kuanzia darasa la kwanza. Nataka nijifunze kitu kwa binti. Ukimya huu pengine nitajifunza kitu kutoka alivyoanza la kwanza. Alikuwa ni binti wa aina gani la kwanza, la pili, mpaka tunaingia form 1? Amekuwa mtu mkimya mpaka nimeogopa.
Kwa kweli alikuwa tu ni mtu mkimya, tunaheshimiana tu. Hatujawahi kuona dalili za mabadiliko za aina yoyote.
Na umesema ndio mtoto wako wa kwanza
Ndio mtoto wangu kama wa kwanza, kwa sababu nilikuwa naye wa kwanza akafariki.
kafariki.
Kwa hiyo huyu nilikuwa nasema tu tena ni wa kwanza vile vile, kwa hiyo ni uzao wa pili.
Anza kunisimulia sasa marehemu jinsi ambavyo alikuwa la kwanza, la pili, la tatu, kama kuna mabadiliko au ulikuwa unaona nini na unahisi kwa nini alikuwa mkimya hivi marehemu?
Kwa kweli kwa ukimya wake mimi nilikuwa sitambui, nilikuwa naona tu kama anapenda tu masomo, na kweli tukichunguza madaftari tunaona yuko vizuri na hatupati malalamiko ya aina yoyote shuleni kusema huyu ni mtukutu. Basi ndio hivyo, tulikuwa tunaishi naye tu kwa mtindo kama huu.
Hakuna tatizo lolote.
Tulikuwa hakuna tatizo la aina yoyote mpaka tunampeleka sekondari, kwa hamna tatizo la aina yoyote.
By the way, la saba alifeli.
Kwa sababu alifaulu vizuri sana.
Alifaulu. Hiyo ni ya kufaulu eh?
Ndio.
Kufaulu shule ya msingi ndo
Okay.
Ndio.
shule ya msingi Tumaini.
Alivyomaliza la saba, nini kilifuata? Ulipambanaje na akili yako kichwani? Ulikuwa unataka binti akafanye nini?
Mimi kwa kweli ni kwa sababu nilimuuliza yeye kitu anachokihitaji.
Ndiye anachokipenda yeye.
Kwa sababu huwezi kusema fanya hivyo. Yeye akasema bwana, nimuuliza shule unapenda, akasema kama nilivyofaulu napenda shule. Nikamwandalia vitu vinavyohitajika shule. By the way, shule inavyoanza vitu vyote akawa navyo na masomo yakaendelea, nimpeleka mimi mwenyewe. Nikamkabidhi kwa walimu, kila kitu kinachohitajika nikamkabidhi. Basi ikawa fresh. Hapo
Hapa anavyoanza form 1 alikuwa na miaka
anavyoanza form 1 na maana alikuwa na miaka 16.
16.
No, 15.
15. Mimi na wewe ni wana. Sisi mimi na wewe ni wana. Yaani achana na wamama wanachelewaga kidogo kufanya nini?
Ndio.
Kusanuka. Mimi na wewe wana. Ukimwangalia binti hivi tunavyoanza form 1, unahisi kuna utundu alikuwa ameanza.
Na hiyo ilikuwa kwangu ni difficult sana kwa sababu mara nyingi mimi shughuli zangu ni carpenter general.
Juu kwa juu.
Kwa hiyo sometime niko nje mwezi mmoja, mara da, mara Izazi, mara Mafinga. Kwa hiyo napatikana kwa nadra, japo nilikuwa napitia pitia kazi zake naona ziko fresh.
Nimekuelewa. Niambie, baada ya kumweka shuleni pale siku ulimpeleka mwenyewe kumpeleka mama?
Ndio.
Nini kilifuata baada ya hapo? Uliendelea kuwepo au bi mkubwa ndio alikuwa anadili naye? Na hiyo ilikuwa mwezi wa kwanza, si ndio?
Kwa sababu alikuwa anaenda day.
Okay.
Anaenda kusoma na kurudi.
Anaenda na kurudi. Unahisi watoto wakiwa wanaenda na kurudi inachangia kwa haya yaliyotokea, au kwa maana ya kwamba wao wanabaki huko huko?
Kurudi.
Bora kurudi.
Ndio.
Lakini wakwetu walikuwa wanarudi. Umeona kilichotokea? Kwa nini isiwe kulala shuleni?
Bora alale shuleni kuliko kurudi.
Bora alale shuleni. Unahisi nini hapo? Nifundishe kwa nini?
Mimi nahisi kwamba kama hivi wazazi tunashindwa kugundua mbinu za watoto. Kama hivyo unasema anarudi au kwa huu muda yuko shule, kumbe muda fulani hayupo shule. Anafanya mambo kama haya ya kimya ambaye mzazi huwezi kuelewa. Na anaweza kwenda na karudi kwa mpangilio Kwamba ili wazazi nisiwakwazi au wasijue kwamba mimi ninafanya kitu gani. Anatii utaratibu wa wazazi ili wewe usishtuke mapema, tofauti na mtoto anayeishi shuleni.
Shuleni.
Ndiyo.
Kwa ni bora mtoto akibaki shuleni.
Bora mtoto akibaki shuleni.
Najaribu kupiga story na bi mkubwa hapa, anajaribu kuniambia of course tumempoteza binti wa miaka 17. Yaani kinachoniuma ni umri wake ulivyokuwa mdogo, na hata ukiwaangalia wazazi wake bado walikuwa wanamhitaji sana yule binti. Lakini imagine alipata ujauzito akiwa form 1. Form 1 alikuwa miaka 16, 17. 16. 16. Amepata ujauzito akiwa na miaka 16, ile anaingia tu form 1. Hawa wazazi wawili wamepambana. Umemsikia dadi anasema alimpeleka yeye mwenyewe siku hiyo class, amepambana mpaka ameanza form 1 kwa kutegemea ni mtoto ambaye atakuja kutusaidia siku za baadaye. In between anatokea muhuni tu katikati, sijui unajaribu kunielewa, anatokea tu muhuni katikati, anampa ujauzito. Kumpa ujauzito yule binti bado she is not strong, huwezi amini, amejiua. Amejiua na amewaacha wazazi kama ambavyo unawaona. Na sijui kwa nini hatuwagi tunafikiria maumivu wanayoyapata hayo. Sasa angalia, amefariki, ameacha na mtoto. Kwa hiyo huyu ndo mtoto wa marehemu.
Ndiyo.
Najaribu kunielewa ninacholalamika, eh?